Yanga Afrika alivyocheza fainali, sawa, Ugenini na nyumbani ukijumlisha, sawa, Yanga alishindwa kuchukua kombe kwa kanuni, sio kufungwa.
Ugenini.
Si ushaelewa?
Watu wanakusikiliza hapa.
Ana kama kuna mtu atabisha anayaongea, yupo mwana Simba yote na mruhusu aje.
Anabisha. Tuendelee.
Si ushaelewa? Yanga fainali hajafungwa ugenini.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Yanga alienda kuwanyamazisha Waarabu, walikuwa wanachoma moto nini, wao hawajakutana na kashikashi. Kilinachonisikitisha zaidi, wao ndio wanajiita timu kubwa, hawajapiga shoot on target hata moja. Alafu mtu anakuambia tukutane nyumbani.
Kwa hiyo kwenye hilo ndo ulisikitika.
Hey, mpira wa sasa hivi she wangu hauna nyumbani hata ugenini ikifika hatua hii ya fainali.
Bana, kuna swali moja Nasoro nikuulize, wataalamu wanakwambia we uogopi, watu wanapigwa mbili afu wanashangilia. Wewe watu
Nani kashangilia? Kipindi hicho kipindi mpira unachezwa wote hapo kimya. Hakuna aloshangilia. Msitaki kudanganya watu, watu hawajatizama mpira.
Nasoro watu wapo hapa bana.
Wamekuja kushangilia baada ya filimbi kumalizika. Na mpaka leo bado akili zao hazijakaa sawa. Kafu wanakuambia mechi ipo Zanzibar, wao wanakuambia mechi ipo hapo, unaona wapo sawa?
Kwamba wanapishana mamlaka.
Sasa ndio nakuuliza, unaona wapo sawa? Kuna mtu anakuambiaje, oh, sisi ndio tunapanga uwanja. Kanyuma panga uwanja, nendeni Bunju. Si mnapanga nyinyi? Si ndio uwanja wenu?
Bwana Nasoro, mambo ni mengi sana bana, na muda wetu ni mwingi, muda wetu umetuishia. Bwana, mimi nataka uchambue. Yale magoli mawili ulikuwa ni ubora wa RS Berkane kama ambavyo nilikuuliza mwanzo, au ni mnyama tu aliamka vibaya siku hiyo kazini kwake?
Sio hajaamka vibaya, ndio timu yao ilivyo. Ukisema wameamka vibaya umekosea.
Timu yao ilivyo kivipi?
Ndio kidogo wameenda kukutana na timu kidogo afadhali. Kwa sababu kombe la shirikisho hakuna mtu nafasi ya kwanza hata ya pili aloshiriki kule. Sawa? Yaani.